Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hii darsa ya An-Nusus Swariha ni darsa ambayo iliasisiwa na mudiri wetu wa Markazu Salihina Ustadh Muhammad, lakini kwa amri ya mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, kama anavyotueleza kwamba alipokuja yeye aliipata darsa ya Riyadhu Salihina yaendelea, lakini ilikuwa ni darsa ya Riyadhu Salihina peke yake. Na hata mimi mwenyewe naikumbuka hiyo darsa ya Riyadhu Salihina, mzee akiketi akisomesha keti hapa kando kwenye akiwekewa kiti kama hivi na meza, akifanya darsa ya Riyadhu Salihina peke yake, na walimu wote wa madrasa keti na vitabu vao, kama tunavyoendelea mpaka hivi leo. Kisha mudiri alipoishika ikawa ni Riyadhu Salihin peke yake vile vile, lakini kisha mzee akamwashiria kwamba aweza kuweka An-Nususu As-Sariha, ndio ikawekwa darsa ya An-Nususu As-Sariha siku ya Alhamisi pamoja na darasa ya Riyadhu Salihin. Nayo pia huenda mpaka Nususu Sariha ikaisha, ikaanza tena mwanzo, huenda ikaisha, ikaanza tena mwanzo. Kisha miaka ya hapa juzi 2016 hivi ndio tukaamrishwa sisi tuishike, ndio tuendelea kidogo kidogo na hizi darsa mbili. Sasa leo tumefika katika mlango wa sunniyatu taqbili. Nafikiri sote tumefungua mlango huo. Sunniyatu taqbili, usunna wa kubusu mkono. Sunniyatu taqbili, usunna wa kubusu mkono. Yani katika mlango wa leo twazungumzia haya masala ya kubusiana mikono haya, mwanafunzi kumbusu mwalimu wake mkono, mtoto kumbusu mzazi wake mkono, raia kumbusu kiongozi wake mkono, au kubusu kipaji cha uso. Sio kama tuelewana? Tuko katika mlango unaozungumzia masala hayo. Sunniyatu taqbili, usunna wa kubusu mkono. Rawa Abu Ya'la, tuanze na hadithi ya kwanza. Rawa Abu Ya'la qal, amepokea Abu Ya'la amesema, bainama Rasulullah, kati ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yuhadithu ashabahu, yuwahadithia masahaba zake, yani yuwazungumzisha. Bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuhadithu ashabahu idh qala, ghafla mtume akasema. Bimaana haya ni maneno hayakuwa katika ile topic, mtume alikuwa yazungumza mengine, ghafla akasema maneno haya, akasema idh qala lahum sayatluu alaikum, utachomoza juu yenu, rakbun, msafara, hum khairu ahli almashriqi, hao walioko kwenye huo msafara ndio bora ya watu wa mashariki. Yani watu wa mashariki, huo msafara utakaochomoza walioko ndani yake ndo wabora wao. Manaelewa mashekhe? Naam, tuko hadhir sote. Sayatluu alaikum, utachomoza juu yenu, min huna, ilikuwa kilima tumekiacha kutoka hapa, mtume akashiria yenu upande huu utachomoza rakbun hum khairu ahli almashriqi, msafara wao ndio bora ya watu wa mashariki. Faqama Umaru, Sayyiduna Umar akasimama, fatawajjaha nahwahum, akaelekea upande wao, akaeni ule upande ambao mtume alisema watachomoza. Falaqiya 13 rakiban, akakutana na watu 13 wenye kupanda farasi. Watu 13 wako juu ya mafarasi wao, ambao ndio msafara uliotajwa na mtume. Sayyidina Umar akawaona. Faqala, alipowaona akasema, manil qaumu, ni kina nani? Anauliza wale watu, ni kina nani nyinyi?
Faqalu, wakajibu, min bani Abdil Qaisi, sisi ni watu kutoka kabila la Bani Abdil Qaisi. Faqala, hapo Umar akasema tena kuambia hao watu, ma aqdamakum ila hadhihi albiladi, ni lipi lililowaleta katika miji hii? Ma aqdamakum, ni lipi lililowaleta ila hadhihi albiladi, kwenye miji hii? Akawauliza, ila tijara, mumekuja kwa ajili ya nini? Biashara. Kwa hiyo pale ma aqdamakum ila hadhihi albiladi wafanya kama kukoma. Ma aqdamakum ila hadhihi albiladi ila tijara, mumekuja kwa ajili ya nini? Biashara. Qalu, wakajibu wale watu 13, la, hatukuja kwa ajili ya nini sisi? Biashara. Qala Saidina Umar hapo akawaambia, ama inna nabiyya, ama anna nabiyya, ama hakika mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam qad dhakarakum, mtume nyinyi amewataja. Faqala khaira, na amesema kheri, yani amewataja kwa kheri, amewataja kwa sifa nzuri, yani nyinyi ndiyo bora ya watu wa wapi? Wa mashariki. Qad dhakarakum faqala khaira thumma masha maahum. Baada ya Saidina Umar kuwaelezea kuwa mtume aliwataja, amewasifu, aliwaeleza kwa sifa mzuri, akaanza kuondoka na wao hatta atau rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakamjilia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala Umar, Umar akasema kuambia wale watu, sahibukum, huyu ndiyo mtu wenu, yani hadha sahibukum, sahibukum alladhi turiduna, huyu ndiyo mtu wenu ambaye mumemkusudia. Sahibukum alladhi turiduna, huyu ndiyo mtu wenu muliyemkusudia. Farama alqaumu, wakajirusha wale watu. Farama alqaumu bianfusihim, wakajirusha wale watu kwa nafsi zao, ala an rikabihim, kutoka kwenye vipando vao. Yani walipoambiwa Mtume Muhammad ndiyo huyu hapa, hawakuweza tena kubakia juu ya mafarasi wao, kila mtu akaruka paka chini, wao wenyewe bila kuambiwa. Farama alqaumu bianfusihim an rikabihim faminhum, basi kuna miongoni mwao man masha, waliotembea kwa miguu kumwendea nani? Mtume. Wa minhum, na kuna miongoni mwao man harwala, waliokwenda mtutu, yani ile tunaita walking race, ile kwenda speed speed kidogo amwendea mtume. Wa minhum, na kuna miongoni mwao man saa, waliokwenda mwendo wa kawaida, hata atau nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakamjilia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, wakamfikia. Fabtadaruhu, wakafanya haraka. Fabtadarahu alqaumu, wakamfanyia haraka hao watu. Fabtadarahu alqaumu, wakamfanyia haraka. Walam yalbasu illa thiyaba safarin, na hawajavaa isipokuwa nguo za wapi? Za safari. Bimaana wamekuja hata hawajapumzika kidogo, hawajasema ngoja tujimwagie maji. Wajua ukitoka safari sengine una harufu kidogo kulingana na yale machofu. Tena afadhali safari za gari na ndege, utasema nilikuwa mmeketi hata nililala. Safari kama za farasi, mwendo kutoka huko mpaka huko, ukifika huwa wewe wahitajia kujimwagia maji na kubadilisha nguo. Lakini hawa watu wakamfanyia haraka mtume kumwendea, na hawana isipokuwa zile zile nguo za safari, yani hawajabadilisha. Fa akhadhu biyadihi, wakaushika mkono wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhu biyadihi, wakaushika mkono wa mtume. Faqabbaluha, wakaubusu mkono wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watakhallafa al-ashajju, na akabakia nyuma al-Ashajju. Hilo ni jina la mtu akiitwa Ashajju. Watakhallafa al-Ashajju, Akabakia nyuma nani huyo? Ashajju ibn Abd Qais, ibn Qais jina lake. Akabakia nyuma, yani yeye hakwenda haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, na huyu Ashajju asgharul qaumi, ndio mdogo wa wale watu wote, mdogo wao ni huyu Ashajju. Wa huwa asgharul qaumi fi rikab, yani taakhara fi rikab, akachelewa katika vile vipando yeye, hatta anakhaha, mpaka akaviinamisha vote. Umefahamu? Wale watu wengine walipofika swaliruka, yule mmoja al-Ashaju akabakia nyuma, ikawa washika wale wanyama na kuweka chini, kwa sababu wale wengine waliruka, akawa waweka chini wale wanyama hata anakhaha. Wajamaa mataa alqaumi, na akakusanya vyombo vya wale watu, akaweka mizigo yao vizuri. Wadhalika, na hilo analolifanya, biaini rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kwa jicho la mtume. Yani mtume wafanya nini? Amuona. Biaini rasulillahi, ni kwa jicho la mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wa akhraja thawbaini, yeye ndio akatoa nguo mbili, abiyadhaini, nyeupe mbili, min thiyabihi, kutokamana na nguo zake mwenyewe, falabisahuma, akazivaa. Ina maana katika wote yeye ndo alobadilisha nini? Nguo. Falabisahuma fajaa, kisha akaja yamshi, yuwatembea, hatta akhadha biyadi rasulillah, mpaka akaushika mkono wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqabbalaha, akaubusu. Alhaditha, isome hadithi mpaka mwisho. Sijui kama mafuhumu ya hii hadithi yameeleweka. Mafuhumu yake ni nini? Ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alibusiwa mkono, na mtume ana kila sababu ya kubusiwa mkono. Kuna sababu ipi ambayo wewe utasema kwa sababu hii mtume hafai kubusiwa mkono? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Ni kiongozi, ni mkubwa, kwa sababu katika sababu za kubusu mkono ni mkubwa wako kiumri, na sababu kadha, ni mtu mzima. Kila sababu ambayo waiona huwa yafaa kwa sababu hii ni mbusu mkono, utaipata iko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume akabusiwa mkono, na ndio kwetu sisi ikawa kuubusu mkono ni mojawapo wa ishara za adabu, na ni mojawapo wa kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wako wengine ambao kwa wao kubusu mkono, lakini wao kwa dalili zao wanazoziona hizi, sisi twaruhusu mtu asibusu mkono, lakini sisi hapa twasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi ambazo zalitilia nguvu hilo. Mimi nakumbuka siku moja niko kule msikitini kwangu Marwa. Sasa mtu mzima mmoja, mimi kwa ile heshima ya utu uzima kitambo kama miaka 4 5 hivi, na nilikuwa mdogo zaidi, kwa ile utu uzima nampa mkono nikasema acha nimbusu. Najua ujana una tabu. Kumpa mkono atakumbusu, akauvuta mkono wake. Kisha akaniambia, ustadh, haram haram haram. Sasa mimi nikamuuliza, mzee wangu ni haram kivipi? Ananiambia ni haramu, ni haramu na hakuna dalili yoyote ya kubusu mkono. Kaambia mzee wangu mbona asema hivyo? Asema ustadh, wewe aache watu tu mambo usema, lakini ni ada mbaya, kuna kubusu mkono. Basi mimi nikamwambia inshallah mzee wangu. Lakini sasa ule ujana una tabu. Nilikuwa na kitabu nyumbani wakati huo, kama sikosei jina lake, kama sikosei chaitwa sijui Fadhlul Ilmi bil Ilmi, sijui kitu kama hivyo yani. Lakini ni kitabu cha zungumzia ndani yake kumewekwa hadithi 40 za masala ya kubusu nini mkono. Basi mimi siku ya pili nikakibeba kile kitabu, kamfuata, kaambia mzee wangu pole bana, jana uliponieleza lile suala mimi lilinishughulisha, nikaona nende nikapekue pekue na nimeona vijihadithi hapa sijui. Akanambia ustadhi, sikiza, mimi bana dalili sina kwamba haifai, na mimi sikusoma, Lakini nilipokuwa nikifanya kazi Saudia, kule Saudia niliona wanaobusiwa ni wale wafalme na wale viongozi. Watu wa kawaida hawabusiani mkono. Bali mashekhe msikitini huhimiza kwamba kubusu mkono ni haramu, haifai. Lakini wao huwabusu wale viongozi. Amekuja mfalme atabusiwa. Nikajua kuwa yaonekana kubusiana mkono sisi kwa sisi haifai, lakini kumbusu kiongozi mkono yafaa. Nikamwambia basi kumbe, nikaona hii ni masala, kumbe alikuwa mafupi, kumbe dalili ilikuwa hana, ameshikilia nimeona. Lakini wako wanaoitakidi kuwa haifai kubusu mkono, lakini hiyo sio sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali sunna sahihi ni kubusu mkono wa anayestahiki kubusiwa mkono, na hakuna anayestahiki zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa fil isaba, nukta ya pili, wa fil isaba, ukienda katika kitabu kinachoitwa Al-Isaba lilimam Ibn Hajar al-Asqalani, cha nani huyo? Ibn Hajar al-Asqalani, mwenye vitabu vingi, lakini miongoni mwavo ni itwaje hii ni tunaoisoma hapa madarasa? Bulughul Maram. Ukienda katika kitabu hichi ni chake pia Al-Isaba, na Ibn Hajar wanazuoni wote humuita nani jina lake? Humuita Amirul Mu'minina fil Hadith. Amirul Mu'minin. Yani ukija upande wa hadithi, Amirul Mu'minina wao ni Ibn Hajar al-Asqalani. Manake ni mwanachuoni, ni Al-Hafidh kama tulivyoambiwa pale na Salim Hussein. Al-Hafidh Ibn Hajar, malaki ya mahadithi yako hapa. Sio kuzisoma kwa sanad, matni na mpokezi na usahihi wake. Umefahamu? Sio kujua tu atyabu sharabi alhulu albarid. Hiyo hadithi nalo ipokea mpaka niangalie kitabu iko katika marawahu al-Bukhari ama iko katika marawahu Muslim ama a. Katika hichi kitabu cha Al-Isaba cha Ibn Hajar Al-Asqalani, inda tarjamati Talha ibn al-Barra'i, katika maelezo ya Talha ibn al-Barra'i al-Ansari alipokuwa akimuelezea huyu sahaba, maneno yasema hivi: annahu lamma laqiya an-nabiyya, huyu al-Barra alipo Talha ibn al-Barra alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa ghulamun, na huyu Talha alikuwa bado ni kijana, faja'ala yadnu minhu, akawa yujikurubisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, faja'ala yadnu minhu wa yaltasiqu bihi, na yujiambatanisha na nani? Mtume sallama, wa yuqabbilu qadamaihi, na yuabusu nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambusu Mtume nyayo. Wayaqulu, na yuwasema, murni bima ahbabta ya Rasulallah, niamrishe unachokitaka ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fala aswi laka amra, sitokuasi amri yoyote. Fasurra Rasulullah, akafurahishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa ujiba bihi, na akafurahishwa naye. Yani Mtume akakipenda, akalipenda ili tendo la huyu mtoto mdogo ambaye ni Talha ibn al-Barra al-Ansari, kwamba amemwona Mtume akenda akajikurubisha kurubisha na Mtume, akawa ajiambatanisha ambatanisha na Mtume, kisha yuambusu Mtume miguu, ambusu Mtume huku akimwambia Rasulullah, niamrishe unachotaka na mimi sitoasi amri yako. Mtume akafurahika kwa haya maneno na pamoja na kitendo cha huyu mtoto mdogo. Alhaditha, isome hadithi mpaka mwisho. Imeeleweka mashaka hiyo? Tumepata kitu cha pili, mbali na kubusu mkono, kuna na kubusu nini sasa? Miguu. Ilibusiwa miguu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale na sisi twakwambia katika kumnyenyekea mzazi wako, mamako, mbusu miguu yake. Yani ukambusu mamako miguu, hatotokea mwenye kutokea akwambie umefanya jambo ambalo si la sunna. Ikiwa tuambiwa pepo iko chini ya nyao za kina mama, basi hizo nyao zastahili kubusiwa ili tuipate hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na baada ya mtumi katika Qur'ani hutajwa wazazi wangapi? Wawili. Mwabuduni Mwenyezi Mungu na mtumi wake, na wazazi wawili mwafanyie wema. Kwa hiyo ikiwa mtumi sallallahu alaihi wasallam astahiki kubusiwa unyayo wake, basi wazazi wawili kadhalika wanastahiki kubusiwa nyayo zao na kubusiwa miguu yao katika kutafuta radhi zao. Wa mithlu hadha, nukta ya tatu, na mfano wa haya tuliyoyasema ya kubusu miguu ya mtumi, jaa fil isti'abi, yamekuja katika kitabu kinachoitwa nini? Al-Isti'ab lilimam al-Muhaddith al-Qurtubi, cha al-Imam al-Qurtubi. Na al-Imam al-Qurtubi sote twamjua mambo yake, mpaka wanasema wenye kusema ukiitaka tafsiri ya Qur'ani iliyokusanya kila kitu, soma tafsiri al-Imam al-Qurtubi. Ndani yake utapata lugha, utapata balagha, utapata nahau, utapata sarfa, utapata kila kitu. Wakati tafsiri zingine hulemea upande mmoja, labda hii ni kutafsiri Qur'ani kwa kutumia sunna, hii ni kutafsiri Qur'ani kuangalia nahau ya Qur'ani tu, hii ni kuribu, hii ni kuangalia aya za ahkam peke yake. Lakini al-Imam al-Qurtubi imekusanya kwa ni kuonyesha ile ilmu nyingi alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi katika hicho kitabu ameelezea hadithi ambao ina masala kama hayo kwamba Mtume sallam alibusiwa mpaka unyayo wake. Nukta ya nne, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa nana yetu Aisha radhiya Mwenyezi Mungu amesema, zimwelee amesema, raaitu rasulallahi, nilimuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu Uthman ibn Mad'un, yuambusu Uthman ibn Mad'un akhahu, ndugu yake, min arradhaati, kutokamana na kunyonya. Na sote twajua kwamba Uthman ibn Mad'un ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Aisha, Sayyidatuna Aisha sema nilimuona Mtume akimbusu Uthman bin Mad'un ambaye ni ndugu yake kwa kunyonya, wa huwa mayitun, ilhali Uthman bin Mad'un ni maiti, amekufa. Nikamwona Mtume yuambusu, hatta raaitu dumua, mpaka nikayaona machozi tasilu, yatirizika, machozi ya Mtume yatirizika kwa kufiliwa na ndugu yake. Lakini kipande tunachokitaka ni kwamba amemuona Mtume akimbusu ndugu yake ilhali amekufa, akimbusu katika kipaji cha uso. Nini hapo umeelewa? Kwamba mbali na kumbusu aloko hai, hata kumbusu alokufa pia waweza ukambusu, na Mtume alilifanya hilo, kumbusu ndugu yake Uthman ibn Mad'un. Sawa sawa. Kwa hiyo tumepata kuna kubusu mkono, kuna kubusu miguu na kuna kubusu nini pia, kipaji cha uso. Hii hadithi rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi fi Shamail, imepokewa na alimamu Abu Dawud, imepokewa na alimamu Tirmidhi katika Shamail za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nukta ya tano, wa fil isaba, ukienda katika kitabu kinachoitwa nini? Al-Isaba, ambapo hapo nyuma tulikuwa tumekitaja sasa hivi, cha Ibn Hajar Al-Asqalani. Ukirudi tena katika kitabu hicho, inda tarjamati Abil Bazza, katika tarjama ya Abil Bazza al-Makki, kuelezea historia ya huyu bwana, kuna maneno haya: hadathana Ahmad ibn Bazzata, ametuhadithia sisi Ahmad ibn Bazza, wa huwa ibn Muhammad ibn Bazzata an Abi Bazzata hadathani abi. Abi Bazza asema alinihadithia mimi babangu, an jaddi, kumpokea babu yangu, an Abi Bazzata, kumpokea nani huyo? Abi Bazza. Qal, amesema huyo Abi Bazza, dakhaltu maa maulaya, dakhaltu maa, niliingia pamoja na mtumwa wangu, yani niliingia pamoja na mtu ambaye ni mtumwa wangu, ambaye huyo mtumwa wangu ni Abdullah bin Saibi.
Yani dakhaltu maa maulaya Abdullah ibn Saib, niliingia pamoja na Abdullah ibn Saib ala nabi, kuingia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqabbaltu yadahu wa ra'sahu wa rijlahu, nikambusu Mtume wapi? Mkono wake, kichwa chake na mguu wake. Si tumeipata hiyo? Nikambusu Mtume mkono, kichwa na miguu. Haya tunayoyasema si maneno yetu, ni maneno yako katika kitabu cha Al-Isaba cha Ibn Hajar Al-Asqalani. Kilma cha maula kina tafsiri nyingi na sote twajua, lakini unaweza kufasiri kwa mtumwa, unaweza kufasiri wakati mwingine ni kwa bwana. Zote mbili tafsiri zake huja. Nukta ya sita, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qadima Zaid ibn Harithata, alikuja Zaid ibn Haritha almadinata, alikuja Madina. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil baiti, na mtume yuko nyumbani kwake. Faqara albaba, akagonga mlango. Faqama ilayhi nabiyu, akamsimamia yeye mtumi. Yajurru thaubahu, yuaigogota nguo yake. Fa'atanaqahu, mtume akamkumbatia. Waqabbalahu, kisha mtume yeye akambusu. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi hadithi hii katika kuielezea amesema hadithun hasan, ni hadithi ambayo ni nini? Zilopita nyuma, nukta za nyuma mtume abusiwa yeye, nukta ya sasa mtume amebusu yeye. Kumbusu nani? Zaid bin Haritha. Nafikiri maudhui yako wazi zaidi, ni kuzipitia tu hizi adilla, lakini zote zinalenga katika jambo hili moja, kwamba kuubusu mkono ni imethubutu, kubusu kipaji cha uso imethubutu, kubusu miguu imethubutu. Imethubutu mtume kubusiwa na imethubutu yeye kubusu. Na hii dalili ya kwanza tumeipata, mtume amembusu nani? Zaid bin Haritha. Wa an Safwan ibn Assal, imepokewa kutoka kwa Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu qala qala yahudiyun li sahibihi, alisema Myahudi kumwambia mwenzake. Myahudi mmoja alisema hivi, idhhab bina, tupeleke, ila hadha nabii, kwa huyu mtume. Myahudi amwambia mwenzake, hebu nipeleke kwa huyu mtume. Faata ya Rasulallah, wakamjilia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu ayatin bayinatin, wakamuuliza aya za ubainifu, yani wakamuuliza mambo katika Qur'an. Huyu mpokezi wa hadithi ama mwandishi asema, wa dhakara alhaditha ila qawlihi, kisha hii hadithi imetajwa mpaka mahali hapa ambapo ndo tupataka. Kwa hiyo hadithi tumeifupisha. Faqabbala yadahu, hawa Mayahudi wawili walipofika kwa mtume wakambusu mkono wake, warijlahu, na wakambusu mguu wake. Waqala, na wakasema, baada ya kuuliza maswali wakajibiwa, walimbusu mtume mkono na mguu, kisha wakasema nashhadu innaka nabiyun, twashuhudia wewe ni nani? Mtume. Ina maana walislimu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nashhadu innaka nabiyun, twashuhudia wewe ni mtume. Rawahu Tirmidhi wa ghairuhu, Imamu Tirmidhi ameipokea na wengineo, bi asanida sahihatin, kwa sanad ambazo ni sahihi. Wa dhakara al-Imamu an-Nawawi fi riyadhihi, ametaja Imam Nawawi katika riyadhi yake, yani hii Riyadhu Salihin tulioisoma sasa hivi. Imam Nawawi ametaja an Ibn Umara radhiyallahu anhuma qissatan, ametaja kisa. Qala, sema fadanauna minan nabii, Ibn Umar asema tukamkurubia mtumi sallallahu alaihi wasallam, faqabbalna yadahu, tukambusu mkono wake. Hiyo hadithi iko katika Riyadhus Salihina na sote hapa tunazo. Hii hadithi rawahu Abu Dawud wa rawahu Ahmadu fi musnadihi bisanadin sahihin. Nukta nyingine, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah amesema qabbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Hasana ibn Ali, mtumi aliwahi kumbusu Sayyiduna Al-Hasan bin Ali ambaye ni mjukuu wake. Faqala Al-Aqra' ibn Habis, akasema huyu bwana akiitwa Al-Aqra' ibn Habis akasema nini? Inna li asharatan min alwaladi, mimi nina watoto 10. Ma qabbaltu minhum ahada, sijambusu yoyote katika watoto wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema nini? Man la yarham la yurham, asiyerehemu harehemewi. Yani asiye na sikitiko hasikitikiwi na yeye pia. Na kama kuna kiumbe chenye kustahiki kusikitikiwa kwanza ni mtoto mdogo. Ndio mtoto mdogo kaona kumbusubusu sana kama ni sunna. Yale mabusu huwa yamaanisha sikitiko kwa ule mtoto. Wewe ni wamhurumia ule mtoto mdogo, ndio yale mabusu mengi kumbusu mtoto mdogo. Sijui kama tumeelewana mashekhe. Tumalize nukta ya mwisho kisha tuufunge maudhu kwa leo. Wa fi sahihain, katika sahihi mbili ambao yakusudiwa sahihu al-Bukhari na sahihu Muslim. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Sayyidatuna Aisha aelezea akisema, qadima an-nasu min al-a'rabi, walikuja watu kutokamana na mabedui Waarabu wa mashambani, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumjilia mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakamwambia mtume maneno haya, tuqabbiluna sibyanakum, je, mwawabusu watoto wenu? Faqalu, wakajibiwa wakiambiwa, naam, ndiyo sisi twawabusu watoto wetu. Qalu, wakasema hao mabedui, lakinna wallahi ma nuqabbilu, lakini sisi hatubusu watoto wetu. Faqala Rasulullah, hapo mtume akawajibu yeye akiwaambia, awa amliku, awa amliku, je, nitawamilikia nini? In kana Allahu ta'ala, ikiwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, nazaa minkumur rahmata, ameondosha kutoka kwenu rehma, sikitiko. Yaani kama Mungu amewaondosha sikitiko la kuwabusu watoto, mimi nina kipi cha kuwamilikia nyinyi? Siwezi kuwamilikia kitu kwa Mwenyezi Mungu maadamu mumeondoshwa sikitiko la kuwabusu watoto wadogo. Sina cha kuwamilikia kwa Mwenyezi Mungu. Hapa katika nukta hizi zote ambazo tumezitaja, ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, nukta 10 kamili. Katika hizi nukta 10 zimezunguka katika masala manne: kubusu mkono, kubusu kichwa, kubusu miguu. Haya alifanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kubusu Mtume sallama alifanya katika kumbusu Zaid ibn Haritha, sawa sawa. Kisha nukta nyingine ya mwisho ya nne ni kuwabusu watoto. Kwa hiyo kubusu mkono, kichwa, maguu na kuwabusu watoto wadogo. Insha Allah taala mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Kama kuna mwenye swali aulize, tusikize.